Tangu kuzuka kwa vita kati ya Marekani, Israel na Iran tarehe 28 mwezi wa Februari mwaka huu wa 2026, idadi ya vifo imeendelea kuongezeka katika eneo hilo la Mashariki ya Kati. Israel kupitia Magen David Adom imeripoti vifo jumla 28 kutokana na mashambulizi ya makombora, kati yao wanajeshi 9 wakiripotiwa kuuliwa nchini Lebanon. Nchini Iran, kwa mujibu wa HRANA, watu 3,492 wameuliwa, wakiwemo raia 1574 na takriban watoto 236. Wizara ya Afya ya Lebanon imethibitisha vifo 1247, wakiwemo watoto 124. Katika nchi za Ghuba, watu wasiopungua 24 wamefariki, wakiwemo 11 katika milki ya nchi za Kiarabu UAE, 7 huko Kuwait na wawili kila mmoja katika mataifa ya Oman, Saudi Arabia na Bahrain. Hali inaendelea kuwa tete huku mapigano yakiendelea. Alan Wetungu, BrainsetSwahili.